Men, hit them up with this one.
Rapper Kanye West licha kwamba ana mafanikio makubwa sana upande wa muziki, lakini ukongo wake kwenye muziki pia ana ujanja mwingi sana, na pale ambapo wanamkubali rapper fulani ama mtu fulani, basi wana show love direct, so mtu wa kuficha ficha, na ikitokea pia amezinguliwa huwa afichi, huwa anamchana mtu hadharani, ndo yuko hivyo, yani real G. Tumeona hivi karibuni amekuwa akijichanganya sana na mastambo hapo kwenye era ya muziki wa sasa upande wa game ya rap kwa kuwashirikisha kwenye albamu yake, lakini pia kushiriki kwenye matukio tofauti tofauti kama sehemu tu ya kujiweka pia. Yani licha kwamba yeye ana muda mrefu kwenye game na hayupo tena kwenye era ya sasa, lakini kutokana na matukio ambayo amekuwa akiyafanya ameendelea kuwa relevant na amempa nafasi Future kama executive producer wa Donda Album 2 ambayo inatoka mwezi huu mwishoni. Hii yote ni kutokana tu na kwamba anamkubali sana Future, muziki ambao anaufanya, na pia alishow love kwa mwishoni mwa mwaka jana kwenye moja ya concert ya Rolling Loud Future alipokuwa akifanya performance, then akapia kama surprise guest rapper Kanye West na akafanya performance kubwa sana ambayo iliweza kusambaa, yani ilienda makilomita sana upande wa mitandao ya kijamii, kila mmoja kureact kivyake. Imekuwaje Future kumshawishi Kanye West kupanda on stage kama surprise guest? Sasa iishie hapo. Tuliona kuna baadhi ya picha ambazo alikuwa akizishare French Montana kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha akiwa amekutana na Kanye West, na wengine tukawa tunahisi huenda pia French Montana akawa ni miongoni mwa watu ambao watapatikana kwenye album ya Donda 2 ambayo kama nilivyokuambia itatoka mwaka huu mwezi huu. Sasa huenda tukaja kutegemea kuyaona makubwa kati ya rapper French Montana na Kanye West, na hii ni kutokana na hiki ambacho amekivujisha ama amekiweka wazi French Montana juu ya text ambazo ametumiwa na Kanye West walipokuwa wakizungumza kwa pamoja. Hii ni chat ambayo ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram, yani ame screenshot French Montana akiwa anazungumza na Kanye West kwa njia ya maandishi, na kisha kama unavyoona hapa Kanye West anamwambia kwamba sababu iliyonifanya nikufuate wewe una akili lakini pia una ubunifu, nitakufanya uwe bilionea. Kwenye hii screenshot ambayo ameshare French Montana akasindikiza na caption isemayo "Big bro, a true leader out here", akamtag hapo Kanye West. So hii ni furaha ambayo French Montana ameweza kuipata, na hii ni kutokana tu na kwamba Kanye West amemthibitishia kwamba anaenda kumfanya kuwa bilionea, though hawajaweka wazi kwenye hii conversation ambayo alikuwa akifanya ni vitu gani ambavyo wanakuja navyo wawili hawa French Montana and Kanye West, but tusubiri. Hii hapa ni SNS Management.